Cosmo, Cosmo. Cosmo Choy baby, Cosmo Choy baby. I'm back. It didn't even take 48 hours. Nilisema I'll be a while. I'll be off from Facebook for a while, lakini haikuchukua 48 hours. Siasa ni siasa. Ukiwa addicted na Facebook ndio hivyo maneno. Anyway, nataka nielezee straight to the point. Nikichunguza hii ripoti ya BBI, mi naona kama Raila Odinga is the most loser kwa hii ripoti ya BBI. Kwa nini nasema hivi? Raila Odinga alikuwa anataka a strong prime minister, position ya strong prime minister. Hiyo haikufanyika, ni weak, hata haina nguvu. Raila Odinga alikuwa anataka 14 regional county governors. Kwa upande yake ndio alikuwa anazingatia, hiyo haikufanyika. Kwa hivyo is the big loser. Hii ingine unaona hapa, hii ni proposal ya naibu wa rais Bill Samoei Ruto. Hii kitu wamemcheza ni vile tu hana namna, lazima aendelee kusupport hiyo BBI yake, lakini BBI wameiweka, wameimaliza nguvu, wameiweka katakata hivi. Wanajua president na naibu wake wanajua, they know what they are doing. Na kusema kweli, ni kweli Raila alikuwa anataka regional governors 14 of them, haikuwezekana. A strong prime minister haikuwezekana. Si mnaona sasa yeye ndio failure. Huyu naibu wa rais ila anaongea, anajua they are fixing these things slowly slowly kubenefit watu wao. Wale watu wataongezewa ma constituency mingi ni watu wa Central na Rift Valley. Nyanza ni kitu bure, hakuna kitu. Wanachezea Raila. Raila ni kujiweka tu ati BBI na isaidii watu yake, ni bure tu. Ndio mimi naona tu. Yaani hana cha kusema, amefika mwisho. Enough, hata wapitishe hii kitu hakuna kitu inasaidia yeye, ni bure. Yeye ni kuchimba tu shimo, mvua ikinyesha wale wanyama watalala ndani ni tofauti na sio yeye. Hi, Cosmo Choy. I approve this message. Thank you.